Hii ndio Mbagala. Wamekubali kuipokea hamasa ya Yanga Afrika, wamekubali tuzindulie hapa na wamekubali kwenda uwanjani kwenda kuishuhudia timu yao ikiandika historia tena nyingine ya kufika robo finali. Uwanja ni wako, nataka umwagike mwanangu.
Wananchi! Hatujazoeana hivyo eh? Hatujazoeana hivyo, sijui umeelewa. Unajua hiki ambacho tumekifanya muda mrefu ni kitu ambacho kimebaki alama na alama na vizazi na vizazi. Siku ya kwanza kabisa, mwananchi ya kwanza, nikawaza wananchi naenda nao vipi, ikaja tu kichwani, wananchi! Mpaka leo imedumu haijadumu, kila pahala unaenda unakutana nayo, si ndivyo eh? Wengine wakahangaika wakabana pua, lakini ikafanyaje? Ikakataa. Wakakusanyana watu zaidi ya watano, wanataka kushindana na mtu mmoja, lakini ikawaje? Wakashindwa. Ama mmesahau? Kuna wengine walitoka London, wengine wakatoka sijui wapi wapi wapi, lakini ikashindikana mtu huyu mtu huyu, wakachanganyana hadi watoto wa kike, ikashindikana mtu huyu. Mungu aendelee kutupa uhai, Mungu aendelee kutupa afya, Mungu aendelee kutupa uzima. Sisi ndiyo Yanga, si ndivyo eh? Sasa na tunaenda nikisema wananchi unaitikia wananchi si ndivyo eh? Si ndivyo? Haya, twende tujaribu. Wananchi wananchi. Sasa tunaenda kipande kwa kipande, nikielekeza huku nyie ndio mnasema, si ndivyo eh? Nikikupa huku wewe ndio unapokea, ama sio? Wananchi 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 wananchi. Bwana, tujipigie makofi kwanza. Labda niseme tu kwamba mwenezi hapa amezungumza, lugha ni moja tu Tanzania nzima hivi sasa. Lugha ni nini? Pacome, Pacome, Pacome. Okay, sasa lugha ni moja, ni kwamba rasmi tumeitambulisha siku maalum kabisa. Mwarabu lazima afanyaje? Apumzishwe. Mwarabu lazima, maanake unaweza ukafa afu ukawa bado umewekwa kwenye friji. Unaweza ukafa ukawa umewekwa kwenye friji, lakini ukipumzishwa ni kwamba tumefukia kabisa, si ndivyo eh? Alafu uzuri wa Arabu wanaongea Kifaransa na sisi Kifaransa hapa kipo au sio? Si ndivyo eh? Kwa hiyo tunarudia tena, wananchi wananchi. Basi mimi sina maneno hapo. Wamesema yes. Bwana, mimi jina langu naitwa Dakota Dakoko de la Vida Abracadabra moto za danger na kalkil kanoka kafimu ya mokolo na atakale point impresario code number. Niko hapa kwa kweli, naipenda Yanga kuliko mwanamke, naipenda Yanga kuliko, yaani mimi mauzi ya Yanga na mauzi ya mwanamke, bora ya mwanamke anavumilika, sio ya Yanga. Sijui umeelewa eh? Kwa sababu tunaona wenzetu wakizinguliwa na mapenzi yanawatesa mpaka wanataka kufa. Sasa mimi wewe mwanamke nifanye unachoweza, wala sijali ng'o, lakini Yanga chochote kikienda kibaya, ama hakika maisha yangu yanatetereka. Asanteni sana ndugu yangu Kindoki, karibu tuendelee.
Wananchi, huyu bwana anaitwa Dakota. Mnajua Delavida, mnajua Klausi?